Okay, tunaendelea. Hii ni video namba 3 au session namba 3. Tutaona jinsi ya mteja ambaye amekuja kununua kwa mkopo na umemkopesha amekuja kulipa kiwango chote. Sawa? Kuna njia nyingi za kwenda kwenye hizo accounts, sawa, lakini the easiest way ni kuclick tu hapa pap, ukidouble click itakufungukia moja kwa moja, itakupeleka moja kwa moja kwenye sehemu ambayo yani kwenye zile transactions au mauzo ambayo imefanyika. Kwa either mauzo imefanyika cash, purchase, all the transaction au mauzo yote na manunuzi yote au mzunguko wote wa kifedha utaonekana kwenye hii summary. Sasa hapo utaona imeandikwa hapa unpaid, unpaid, sawa, ni madeni ambayo ni mikopo lakini ni sales, sawa, ni sales ambazo hazijalipwa. Sasa tuchukulie hii sales ya kwanza, mtu ambaye anadaiwa 5,000 analipa yote, sawa. So uta click hapa pap, sawa, uta right click kwenye mouse yako, ukiklik tu zinatokea hizi option hapo unazoziona, sawa. Sawa, hizi option inakusaidia wewe kujua nini, kukusaidia wewe kutaka kujua nini ambacho unatakiwa ukifanya. Kwa utakuja moja kwa moja hapa receipt from customer, unapokea malipo kutoka kwa customer. Nita click hapa, nikiklik hapa, umeona hapa inaniuliza na receive into, manake napokea kwenye akaunti gani? Sawa, kwa kawaida nitapokea kwenye cash. Kama mtu ameniletea nitapokea kwenye cash. Nikipokea kwenye cash inatoka kwenye akaunti gani? Inatoka kwenye akaunti ya mkopo. Sawa. Naweza nikaklik hapa, sawa. Baada ya hapo nakuja kuklik hapa receipt against invoice. Tayari imeshajiweka ni invoice namba 4, lakini nikiklik hapa na ni tayari inakuwa imeshajiselect au imeshajichagua kwamba ni invoice namba 4. Kwa hiyo haina haja ya kuchagua invoice nyingine. Kwa na click to okay. Baada ya hapo na save. Sawa. Hapo tunaona mtu amelipa yote.